Mdosi, nataka kwenda shopping.
Si juzi tu ndio nimefanya shopping. Ni shopping gani tena unasema?
Hey, baba Natasha, wewe unajua venye Natasha na Nathan wanakula siku hizi?
Angalia hapa. Juzi nimenunua 6 kg of Pishori rice. Nimenunua sukari. Nimenunua mafuta ya kupika na K-gas.
Guys, he, ni kawaida mwanaume kuwa organized hivi? Asking for me and others.
Ama wewe umeanza kuuza chakula huku?
Baba Natasha, mimi sinaga hizo tabia. Wacha niende niangalie vizuri, pengine kuna mahali niliweka. He, nimezipata. Wajua uliniambia always keep the kitchen clean. Kwa hivyo ni kama ile siku nikiosha niliziweka mahali pengine alafu sikumbuki, lakini nimezipata.
Okay.
Mwanaume ni kung'ara na kwenda kujituma huko nje. Si kukaa hapa hivi ukipiga hesabu ni viberiti ngapi zimebaki kwa nyumba.
Oh, niwaambie nani? Sasa niwaambie nani? Madam, vile tulifanya kwa hii nyumba, sitaki kusikia mtu ana complain ati ashibi.
Wewe, akili zako ni nzuri? Eh? Hii chakula yote hapa ni ya nani?
Madam, si ni Mr. Crotus, Mrs. Crotus na Truphena Matalanga.
Hey, babe!
Babe!
Uko sawa wewe?
Kwani hajatosha?
Babe, hebu kuja.
Wewe ni nini mnaniitaita hapa? Kwani siwezi kaa na amani kwa hii nyumba? What is going on?
Ukutana na sausage na mayai ana kwa ana unafaa kusmile na sio kushtuka.
Habari yako?
Mzima kabisa. Ndio umeleta wakati mzuri.
Umeagiza na nasikia njaa inakupeleka mbio sasa.
Umeleta wakati mzuri sana. Okay. Okay.
Sasa confirm alafu nidungie hiyo yangu.
Okay. Kazi inaendelea je, poa?
Tuko salama tunashukuru. Wewe je?
Fresh kabisa. Ah, perfect.
Uko sawa?
Naona ni original vizuri kabisa. So, enda na hiyo.
Sawa.
Raha tupu kupendana na wewe, raha tupu. Raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tupu.
Babe, umekuwa ukipekua pekua jikoni eh?
Ah, nikitafuta nini mimi nimeleta tu gesi yangu hapa ya K-gas basi.
Aha. Haya, fanya hivyo basi.
Naam.
Nenda ukatandike kitanda.
Yaani wewe uamke kuchelewa alafu mimi ndo nikakutandika kitanda.
Mimi nguvu zangu mie ni za kupika eh?
Dikteta wewe, dikteta.
Ah, nenda.
Lakini ujue wakati wa chamcha mimi ndo chief chef. Sawa.
Ikiidhinishwa rasmi.
Haya, dikteta wewe. Hii ndio familia yangu. Tupo hapa Nairobi kuendelea kutafuta, alafu leo kidogo tuna sherehe sherehe hivi na naona mtu wangu amejipanga vizuri sana. Tukutane hapo baadaye. Oh, by the way, naitwa Bakari.
We msichana, nataka ukule hiyo chakula yote umalize.
Uko serious? Hii inanikalia mtego. Lakini sasa Truphena mwana webu wanga ndio wananijaribu na chakula. Mimi tu mimi vile najijua.
Najua mko na imani na uwezo wangu, lakini chakula nilikuwa nimepika ya watu watatu.
Unataka kumaanisha hii chakula ni ya watu watatu?
Si ndio? Ama nimeongea vibaya?
And who told you unaweza pika chakula yote yenye unataka kwangu?
Madam, unajua saa zingine ni vizuri kusurprise mtu.
Oh, na chakula yangu. Msichana, hebu tembeza kiatu kabla nikasirike naweza kakuvuta saa hii. Ala. Msichana yuko sawa. Yaani niende ni hustle ninunue masausages zangu, alafu mtu akuja anipangie. Hii confidence watu toa wapi? Hey, you got jokes.
Ai Turu, na ulikuwa mpika mandazi ngapi?
Mfuko moja nimepikia mandazi, ingine nikapikia chapati, nikapika sausage packet moja na mayai 9. Hiyo ni mingi kweli. Chakula yenye hata mtoto mdogo hawezi shiba.
Ai Turu, kwani ulikuwa unapikia kina Kayange wakienda safari 7?
Wacha nikwambie Michi, lazima ufurahishe watu kuliko kushinda survive na kuna msosi.
Ai Turu, uko na ufala sana. Unajua siku hizi sausages ni za kufurahisha wageni.
Yaani upike hiyo chakula yote alafu utoke bila kitu. Yaani huyu mtu ameenda Saudi akasahau mpaka mila na desturi. Ukipeana story lazima ulete evidence.
Sasa hao tu kumbe ni watiaji. Nimepika vitu yote na mandazi kumbe nilikuwa kwako tu yangu peke yake. Lakini sasa mnaweza onja juu zimeenda shule.
Hiyo mambo yako siwezani nayo.
Mtaki mandazi?
Yaani uache sausages na mayai utuletee ngano.
Unajua lazima upige hesabu. Nimepika hizi vitu zote ili wazubae. Tutoke tuende ile mkutano yangu. Mpaka upige hesabu bwana.
Enyewe hapo umetumia akili. Tupatane hapa in the next 1 hour. Wacha nikaambie Njambi. Ah, hey.
Jana usika mandazi yangu vile iko.
Sikulangi ngano.
Ah, Baba Natasha, Nathan anasema nataka kwenda kunyolewa na hii weekend niko na kashughuli.
What do you mean anataka kunyolewa? Si huyu alinyolewa juzi?
Ai, Baba Nathan, hebu ona hadi ameanza kumea madegu kwa kichwa.
Bado daddy anataka kuenda.
Mama, hata wewe unataka kwenda kunyoa nini?
Ah, huyu unataka kwenda kumpeleka afanyiwe wash and dry. Basi unaona hata amekuwa na dandruffs.
Na usikae sana.
Hatutakawia.
Okay. Baba.
Asante.
Chambali ni nini? Yani guys are still shoning slippers in this year of our Lord 2022.
Madam, sasa mnataka watu wa kupigia sufuria viraka na kushona chambali waende wapi?
Bado kuna kesi na mimi hapa. Na unaniletea maupuzi eh? Hebu toa that face na uende huko ukaoshe nguo. Ai.
Ulivaa hizi vitu kabla pesa ikuoshe. Sasa pesa kidogo umeanza kutusumbua hapa bure.
Ah, nice. Haya, zamu yako ya kitunguu ndio imefika. Chapu chapu, changamka uteo ndo huo.
Mimi ni assistant chef eh? Kazi yangu kushughulikia sharubati. Ha.
Na mimi ni commander in chief. Nishatoa amri kwa hivyo.
Hello.
Chap chap.
Jemedari langu la kwepa majukumu, ogopa machozi.
Oh, okay. Sasa hivyo ndo unaona sio? Msaidizi wangu umekuwa mtundu sana. Haya basi wacha nikuonyeshe. Nini kwani mkono wangu ndo unakuwa kitoweo?
Sikiza eh? Mimi kama msaidizi wako nitakusaidia na viungo. Sawa.
Kwa hiyo umetoka kwenye sharubati umeingia kwenye viungo. Hii si kasi ya rocket jamani.
Kuna bulb mle bedroom, njoo uangalie.
Sasa hii.
Njoo naye.
Lakini ngoja.
Nakwambia njoo. Huyu sungura mjanja kweli eh? Sina imani naye. Samahani wateja wa nambari. Kumbe jemedari wangu yelewa majukumu kweli kweli. Hey, toba.